Tuende.
Ah, cheki.
Enda. Ati aende, muache, ati tena aende.
Liche, liche.
Hebu mwachilie.
Cheki.
Mwachilie, ndakupiga tumbo wani.
Ni nini? Na si umemkata?
Wewe pia usimwambie kuachilie ni nini?
Nimemwambia niache, Liche si niache ni nini?
We tuende, si uachane naye.
Si wewe unamwambia niache.
Kwani lazima ubembeleze msichana yeye ndio mmoja?
Walai cheki sasa hizi ni gani tena walai.
Eh.
Aya, cheki walai.
Yeah. Kwani
Cheki walai.
shida ni nini?
Ye ukuwa hivyo akipata kitu ina mstress ye ukuwa na faint.
Eh.
Ah, walai cheki hizi ni gani? Mimi niliwaambia mimi sitaki hizi vitu walai, cheki sasa.
Kwani anakuwa na shida ya kufaint?
Eh, anakuanga nayo.
Ah, mimi niliwaambia walai, mimi niliwaambia cheki walai.
Hapa tuko ndani ya Thee Raf Show. Leo niko na hawa warembo hapa plus baba yo Mr. Kolo. Tumekuja kujua mambo ni vipi vile tuliacha. By the way tuliacha last time tuliacha kama Esther alikuwa amefaint na tulishtuka si wote hadi tukakata kamera, tukiwa tunajua vile hatungeweza endelea kushoot. So leo nimeamua kuja kuwaita hapa, at least tumekuja hii base tujue hali yake iko aje tangu hiyo siku, anafeel aje na vipi, atueleze kama anakuwa na hiyo shida ama ni aje. So bro, mambo vipi?
Niko fiti.
Uko poa?
Eh, niko poa.
Naona kuna warembo wako hapa.
Niko na mrembo wangu tu huyo mi izijo. Eh.
Sasa ni masiza, lazima wewe ndio ulianza hii game.
Sasa ndio hiyo unaona maneno yenye ileta yenyewe. Mi hadi sikujua kama huyu dem anaweza kafaint hivyo. Imenistua sana. Sasa yenyewe hadi nimeamua tu acha ni settle kwanza yenyewe.
Wewe ulidhani amekufa ni?
Wewe, mimi nilishtuka juu yenyewe. Niliwaambia kutoka kitambo hii maneno yenyewe sitaki. Lakini mka insist. Mimi nikajua mtu ya watu amede. Lakini tukamrush kwa hosi.
Lakini si vile sasa vile alirushiwa kwa hosi sasa si mambo ilikuwa tu sawa.
Tuna
Sasa okay, yeye kuna najua tu kuna mambo mliongea after hapo, but wacha tu yeye atatueleza, si ndio? So Lichez, mambo?
Poa sana.
Uko fresh?
Mm.
Naona unafurahia. Mambo iko sawa kabisa.
Iko sawa.
Iko sawa?
Mm.
Okay, mambo Esther?
Poa.
Uko poa sana.
Mhm.
Mambo unafeel aje sasa hivi?
Ah, niko sawa.
Uko sawa.
Mhm.
Hebu tueleze kuliendaje mpaka ukafaint. Unajua sisi ulitushtua, tulidhani mambo na loyalty test imefanya mpaka Esther amekufa kitu kaa hiyo. Yeah. Okay, sizi yako maybe ako anajua mambo yako na kufaint, but mimi sikuwa najua. Hatukuelezewa. Huyu pia anasikia. Haukuwa unajua?
Mimi sikuwa najua.
Unakuwa na hiyo shida, hebu tueleze kuliendaje.
Eh, nakuanga nayo sometimes vitu zikinistress ama nikuwe na pressure ama nikuwe nimeshtuka sana kitu sikuwa na expect ifanyike alafu ikafanyika. Sana sana mbaya mbaya hivi. Eh, ndio maana nilifaint juu sikuamini mtu wangu anaweza lala na sizi yangu.
So, lakini after uliporushiwa OC mambo ilikuwa sawa.
Mambo ilikuwa sawa. Kwa mimi ilikuwa sawa lakini yeye stori zake hapana.
Stori za nani?
Za huo Kolo hapana. But mimi niko sawa kimwili.
Cheki babe. Hey babe, yani tena uniiti babe, unaniita tena jina yangu tu Kolo.
Ah, Kolo sitaki maneno yake.
Cheki walai. Usikue hivyo.
Sasa hamkumaliza issue.
Cheki. Bana jo, hii issue bana usikie haijaisha.
Bado kuna beef kati ya Esther na nini na Lichez.
Bana jo usikie jo. Haongei.
Sasa okay, Esther wewe kwa hivyo tuseme wewe saizi unafaa kuwa handled design yenye hautapata hiyo pressure.
Sasa sitaki stress na sitaki pressure. Sasa nimetulia. Naona nimeamua kuweka Kolo kando kwanza.
Walai cheki babe.
Sitaki kufaint.
Hebu songa mori.
Bro,
Walai. Mori. Cheki walai babe, usikue hivyo walai jo.
Sitaki maneno yako Kolo.
Walai cheki. Hivi hizi vitu zote tumepitia walai, alafu tena ukuje tu nitoke hivi.
Hapana. Sitaki maneno yako.
Ah, usikue hivyo, cheki walai, cheki walai.
Mwambie sitaki maneno yake ndio ule.
Cheki. Cheki walai.
Lichez, wewe uko umetulia tu. Wewe unaangalia tu na nyuma.
Ni venye naangalia venye Kolo anambembeleza. Kwani lazima abembeleze msichana?
Cheki Lichez, unyamaze sawa. Hii maneno haikuhusu.
Ni nini?
Wewe ndio umesababisha hizi vitu zote unajua. Kwanza hii maneno haikuhusu.
Mi nilikuambia usiniruke juu hadi sahii sijui kaa niko na ball ama sina ball.
Ati ball.
Ukijaribu kuniruka itakuwa story ingine noma.
Wewe, Hiyo ball mimi ai wewe, mimi sijui maneno.
Bro, jui maneno ni ulienda naye.
Ah, hiyo ai si alishameza dawa. Tena ni nini tena anataka? Tena anataka kuniingizia manini gani tena hizi?
Ni nani alimeza dawa? Si ulikuwa na delay? Si wewe ndo ulidelay?
Ah, wewe wacha walai.
Alidelay nini?
Alidelay kutoa pesa ya dawa ya P2.
Ah.
Bro, ulichelewa kupeana. Pitu kwani ni pesa ngapi bro? Mbona una mess?
Jo mi what's the look?
Hmm? So sasa unataka kuruka mimba sasa si yako sasa bro.
Kwa hiyo ai mi nilimtumia saa mi hizi maneno yanataka kuniambia saa sijui.
Okay, wewe hauko sure kama uko ball lakini.
Siko sure.
So unamwambia akuwe prepared.
Juu alidelay. Fault ilikuwa yake. Sasa ikipatikana yeye akuwe tu ready asiruke.
Hujaanza kufeel hizo signs.
Ah, bado sijaanza kufeel.
Walai
Bro.
hizi
Sasa mimi nimewaita hapa nikidhani mmesha settle kila kitu. Atina mimi nimejua mimi nimekuja kuangalia hali ya Esther vile kulikuwa vile kulienda.
bana jo. Walai babe, hizi maneno sia
Ah, usinishike.
Omba msamaha bro kama okay, tuseme Lichez, mbona usiache Esther na boy wake pole pole tu.
ndo najaribu usikii jo.
Wewe muendelee tu na hiyo love yenu ikuwe tu love yako na sister yako at least ikuwe kama kitambo.
Nikiprove sina ball ne at least naweza sikia maneno ya huyo Kolo, lakini kaa niko nayo yeye akuwe tu prepared.
Oh, so wewe kwanza unangoja kwanza uangalie kama uko na si basi unafaa kwenda kupimwa basi.
Sasa nikipimwa ndo nitamwambia juu nikaa niko nayo. Na siwezi lea mtoto peke yangu na ni yeye alikuwa na raha na mimi.
Cheki, acha kuinsist hizo vitu, hauna hiyo kitu. Acha kuinsist. Kwa nini una insist vitu zenye haziko? Wewe pia yeye acha bana. Cheki, usilete tena mashida zingine tena huyu mtu aanguke tena hapo. Acha kuinsist vitu kama hizo, sawa? Mimi sitaki tena mashida zingine. Cheki walai.
Ah, sitaki maneno yako.
Cheki walai. Hey, Moro, swali uniokolee walai, hata tujaribu kusuluhisha hii kitu walai.
Sasa nitakusaidia aje?
Yenyewe mwambie nisha change yenyewe, nimeamua tu kusettle yenyewe na nimeamua tu kusettle na yeye usikii.
Sasa umeamua kusettle naye. Okay, Lichez hapa anasema sijui kwanza confirm kama ako pregnant ama yuko pregnant. Kama yuko pregnant ni sawa, atawaacha vile muendelee vile mlikuwa, manake ile ni mistake ili happen. But sasa shida ni hiyo ball.
Huyu dem hawezi tuacha. Hata akiwa hana hatatuacha huyu. Mimi ndo nakwambia huyu dem hatatuacha.
So anatudanganya hapa.
Huyu dem ako na maneno yake, si eti nini.
Mi ndo niko na maneno yangu. We unaweza niacha, hata yeye haezi niacha. Venye anasema siwezi wacha, hata yeye haezi niacha.
Wewe mbona unajiamini na hawezi kukuacha?
Haezi, mi namjua venye ananipenda. Juu angependa sister yangu angekuja kwangu bado.
Oh.
Lakini si lazima alikuja.
Cheki Lichez. Yo.
Bro, ulipenda nini kwani?
Hakuna kitu nilipenda.
Ama hizo ma styles uko napewa ndo maanake umestick.
Ah, zi jo, zi. Mimi yenyewe niko yaani niko nataka tu wenyewe nirudiane tu na mtu wangu wenyewe tu nikuwe tu true wenyewe. Eh, mimi sitaki maneno ya sister yake.
So wewe unataka tu urudi na manzi yako kama kawaida.
Eh. Eh, mimi nataka tu nirudiane wenyewe na mtu wangu wenyewe. Eh, hiyo tu.
Sasa mwambie uongee na Lichez at least aelewe tu.
Lichez hataki kusikia, sijui ananing'ang'ania nini, sijui anataka nini. Wewe kwani unataka nini na mimi wewe? Ama nikutolee roho yangu uchukue basi ndio ufurahie? Nimpatie roho yangu ndo afurahie ama?
Unajua ukimpea roho yako ni kama sasa umempea love sasa huyo sasa umpendi.
Hapana, yaani nimtolee kabisa, nimpatie aishike nini.
Sasa wewe unataka aje?
Mimi nataka tu achane na sisi.
Ama decision yako ni gani? Hebu tuambie tu, tuamulie tu na wewe umeamua aje?
Mimi nimemwambia kama ball iko siachi. Juu mi siko ready kuteseka peke yangu. Si ni yeye pia alianza na yeye pia akanijoin kufanya raha na mimi. Sasa yeye tu ajipange. Ni hivyo mi akiruka story itakuwa noma. Nimeshamwambia hivyo.
Bro, ukiruka story itakuwa ingine.
Sana rukaje na najua anataka kulazimisha tu vitu. Huyu dem ana bola, anataka kulazimisha vitu. Yaani anataka yaani mimi nionekane sijui aje. Yaani anataka nionekane mbaya kwa huyu mtu.
Na kama ako nayo.
Ana, mimi nakwambia ana.
Nyinyi hamja wewe Esther, hujaongea na sister yako?
Na mimi hata sitaki stori zake. Hatuongeleshanangi.
Since hiyo siku.
Na kila mtu ashughulika na maisha yake kwa nyumba. Yeye akae maisha yake, mimi nikae yangu.
Sasa nikuulize, wewe decision yako ni gani?
Mimi ni Kolo aniache nitulie, anipatie space hiyo tu.
Sasa space, yani time unataka time gani sasa?
Wewe nipatie tu space. Hata kama ni 2 years, wewe nipatie tu space.
Ah, walai acha hizo walai, usikue hivyo.
Mimi nipatie space.
2 years, 2 years.
Nitakuambia.
Ah, walai acha hizo walai. 2 years.
Na wewe unafikiria na feel aje?
Walai, sio lakini tu 2 years mtu wangu wenyewe.
Mimi nishamalizana hapa.
Tumepitia walai, cheki pale tumetoka walai.
Nimekuambia unipatie space.
Ah, ukuja kunifanyia hivi ati 2 years, mimi nitaishi aje walai. Cheki walai, usikue hivyo walai.
Ah ah, wewe nipatie tu space, mimi nifikirie na nitulie. Sitaki kufaint tena. Sitaki vitu zinanipea stress.
Cheki walai, usikue hivyo walai.
Unaona sasa niko sawa? Hapana.
Usijaribu tu kunisaidia yenyewe ni yenyewe nionekane yenyewe sawa, nimekubali nimekosa, lakini yenyewe nadai tu kurudiana na mtu wangu yenyewe.
Sasa mimi bro, hapo kukusaidia ni sasa wewe uhakikishe kwamba Lichez ana ball.
Hiyo kitu mimi najua huyu dem hana ball. Yaani no.
Unajua itakuwa inakaa awkward, Lichez ako na ball na manzi yako mwenye ni manzi yako hana ball. Unaona? Sasa utaendea nani? Na unajua ni matwins wote, alafu upate umepea huyu ball lakini manzi yako hujampea ball. Kumaanisha huyu ulikuwa unapiga vizuri huku, huko kwingine unacheza tu.
Ah, walai sio hivyo walai.
Ama huko ulikuwa unatumia CD, huku ulikuwa unatumia kavu kavu.
Ah, sio hivyo. Mimi si nilikwambia situmiagi CD walai.
Utumiagi CD.
Mimi situmiagi.
Na sasa hata kama utumiagi CD bro, ulikuwa unalala na huyu ukijua ni size ya huyu, si at least ungejiprotect na huyu.
Sasa ndio nilikwambia siku nilikuwa mavitu, nikajua ni huyu na nika
Ukaingia. Lakini hiyo sex haikuwa mara ya kwanza. Okay, hebu acha huyu atuambie ukweli. Ilikuwa mara ya kwanza ama ilikuwa tu kitu mnaendelea kufanya?
Haikuwa ya kwanza, ni kitu inakuanga.
Ni kitu inakuanga mnafanya.
Hata anajua ni kitu inakuanga.
Walai Lichez wewe, hii maneno unataka
Kwa hivyo haikuwa ya kwanza bro. Kwa hivyo tuambie tu ukweli manzi.
walai
Tusipe Esther pressure. Tuambie tu ukweli haikuwa ya kwanza.
na mimi sitaki kumpatia pressure. Hii maneno pale inaelekea, mimi sitaki
Ndio nataka ukuwe tu straightforward, eh? Hata mbele ya watu hapa hivyo ukuwe tu straightforward, eh? Useme yenyewe kulikuwa kunaenda hivi na hivi na naomba msamaha kwa Esther. Na pia Lichez uniache na sister yako pole pole kama kitambo tumedate for na yeye for sijui mlidate for how long, siwezi kumbuka.
waenda
1.5. Yeah, mlidate na yeye 1.5 na nyinyi mlianza sijui mli 3 months, sijui alisema 3 months. Sasa naona kwa hiyo 3 months mmekuwa mkikulana tu lakini Esther hajui. So just repent. Tell us the truth. Kama hiyo nimekuwa mtindo umekuwa ukifanya wewe na Lichez behind Esther.
yenyewe
Unatuambia tu tutaelewa na Esther pia ata make decision yake kwambia iko hivi na hivi na hivi. Ndio mimi pia nijue nimetoka hapa kama nimesaidia mtu, maybe nimekusaidia maybe kwa njia nyingine au la.
yenyewe, acha mimi basi ni repent yenyewe, nimekubali yenyewe niko na makosa. Ndio tulikuwa na huyu. Tumekawia kawia yenyewe. Lakini mwana tumeniletea tu shida. Hadi sijui ni nini niingia, hiyo ni kazi ya shetani tu.
So wewe umekuwa na huyu for hiyo. Okay, umekuwa ukikula huyu hiyo 3 months, umekuwa ukikula huyu kama Esther hajui. Sisi siku zote huko unatumia CD.
Mi bro nimekwambia situmiagi CD.
Si okay, unajua nini ungeniambia poa utumie CD kwa Esther lakini kwa huyu. Sasa mbona huyu sasa usitumie CD? Na huwezi pia tuambia basi hapa sasa tunakushika vizuri. Huwezi sema ni mavitu. Eh? Huwezi sema ni mavitu. Huwezi kuwa sema tu umekuwa mavitu kila siku ati unakula ulikula wewe by mistake ati juu ulikuwa mavitu. Sasa hapo tumekushika poa.
Sasa ndio nimeamua kurepent walai. Nimeamua tu yenyewe acha ni repent maneno iishe. Ni hivyo tu.
Sasa kwa hivyo ni ukweli tu.
Ni ukweli. Sijakataa, nimeamua acha ni repent tu yenyewe maneno hii.
Iishe.
Ni hivyo tu. Mimi tu wenyewe nadai tu nirudiane tu na mtu wangu wenyewe. Hivyo tu.
Ah, Esther tuambie basi.
Na mimi nisha make conclusion, sitaki story zake kwanza. Niache nitulie. Hivyo tu. Kwa leo tumeelewana.
Walai cheki Esther usikue hivyo walai babe.
Na usinishike.
Cheki walai babe.
Mimi nisha si tushamaliza. Sasa mimi niko mimi Uniache nipate space, nitulie kwanza.
Walai babe.
Sitaki stress, sitaki kufaint. Sasa niko sawa, sitaki ma stress.
Yeah, walai. Walai babe, usikuwe hivyo usikii. Walai babe. Pale tumetoka yenyewe, vitu zenye tumepitia yenyewe.
Na mimi sitaki tu story zako. Hapana.
Walai cheki usikuwe hivyo walai.
Okay, kama utumiangi CD, mbona mimi sijapata ball? Mbona ni apate ball?
Sasa si hadi mimi ndo nashindwa hapo wenyewe, hadi wewe mimi ndo nashindwa hapo, imekuwaje?
Mimi nipatie space nitulie. Sitaki tu story zako Kolo kwanza. Achana na mimi, nipatie space.
Walai cheki usikuwe hivyo walai.
Sasa si tumeshamaliza. Si tumemalizana?
Ah, tujamalizana usikii.
Sasa acha mimi niende. Mimi sitaki story zako.
Cheki walai.
Sitaki, mimi nishamaliza. Nipatie space. Bye.
Cheki walai Esther. Hey bro, si unisaidie walai.
Sasa mimi nitakusaidia aje mzee?
Walai unisaidie walai.
Hakuna vile nitakusaidia kwanza. Acha tumalizane na Lichez. Lichez ako na issue.
Issue gani tena anataka nini na mimi tena?
Esther amesema umpe time. Mpe tu time utampata, sawa?
Nampatia wapi? Nauza yenyewe.
Si unajua place utampata bro.
Ah.
Unajua place utampata. Acha tumalizane na nini na Lichez. Tuelewane na Lichez akuache pole pole. Wewe kila kitu iko tu sawa bro. Lichez. Sasa ni wewe na Kolo. Tuambie sasa. Si mimi naweza kuuliza. Okay. Saizi kama saizi vile umesema hauko sure kama uko ball. So unafaa tu at least uache space kidogo. Ka space tu kidogo at least hao waweze kureconcile. Then ball ikipatikana, kama in case uko na ball, utamapproach tu huyu adecide vile atafanya.
Aniwachie space. Pia mi already nilishampenda. Unaona?
Ushampenda.
Ah, wewe achia maneno ya kunipenda. Wewe mimi sikutaki. Na hata sitaki, yani sijui hadi nimeregret hadi kuwahi kujua usikii. Sasa achana tu na maisha yangu, sawa? Uniache tu mimi na Esther, sawa?
Mi sasa niwaache.
Eh.
Uko sure nitawacha?
Cheki Lichez. Kama utatuacha yenyewe mimi sasa itabidi nimefanya kitu mbaya na mimi nitaonekana mtu mbaya, sawa? Itabidi umeachana na maisha yangu, sawa?
Ati utafanya kitu mbaya, si ufanye basi ifike kwa wazazi hata waone ni nini ulikuwa unafanya.
Sasa ni nini hizi maneno zenye unataka kuingiza hapa? Wazazi wako sasa wameingilia wapi hapa?
Sio wazazi hawajajua.
Ah, bado hawajajua. Eh, labda wakiwaambiwa. Eh.
Bro, mzazi kumbe hii issue haijafika kwa mzazi. Unajua mzazi maybe ataenda hivi aone hiki tu kwa YouTube ama akuja ajue. Na bro, utasema nini kwa mzazi? Unajua sasa hapo ndio itakuwa balaa. Sasa wewe ongea na Lichez vizuri, msolve maneno. At least uweze kwenda kwa demu wako muongee, mrudi kama kitambo. Msikuwe mimi ndo chanzo ya kukosanisha nyinyi wawili.
Cheki Raf, mimi nimeamua kufanya hivi. Lichez, tunaenda kufanya hiyo test, tujue kama uko na ball kama hauna. Kama hauna uachane na mimi, sawa? Uniache na mimi na Esther. Kama uko nayo, kama uko nayo wala hiyo si ni ngumu tena. Lakini najua ana.
Kama konayo.
Mimi najua lakini ana. Sasa tuseme tu wenyewe ana. Tutaenda tu kufanya hiyo test tutajua kama ako nayo. Lakini niko 100% ana. Sawa hiyo tu agree tu. Yaani akipatikana ana tuache.
Nakaa hivyo. Na kama iko.
Mimi nitalea mtoto lakini wewe mimi sikutaki.
Unitaki unataka niende wapi?
Ah, hiyo sasa ni shughuli yako. Mimi nimekubali kuchukua mtoto nitamlea lakini aende kivyake. Ama hapo siko fair. Ndio kwa hivyo.
Alafu nakaa wapi hiyo time niko na ball?
Hai. Ni sasa mimi hufai kuniuliza vitu kama hizo. Wewe mimi nimekwambia ukizaa mimi kama uko na ball ndio nitashughulikia. Lakini kama hauna achana na maisha yangu na Esther, sawa? Ni hivyo na naenda.
Wewe enda tu lakini tujamalizana. Mimi utaishi na mimi utake usitake. Wacha tu ball ikue.
Wewe mimi usipatie vitisho mimi, hakuna kitu unaniambia na nimeenda. Nimekwambia aje tuta run test kama uko nayo mtoto ni wangu sawa. Wewe kanyaga yako hivyo. Uniache mimi na Esther. Nimemaliza hii maneno. Ushaniharibia maisha yangu.
Mimi ndo nimeharibu ama uliamua kuharibu mwenyewe?
Ah, wewe acha kunipima pia wewe. Basi kama unataka basi uniue pia, uniue basi mkose wote. Cheki mimi hadi sioni tunasuluhisha nini hapa. Tutaenda kuangalia hiyo test, maneno iishe. Mimi nimekasirika, acha niende pale naenda.
Sawa basi Lichez, endeni mkasolve hii maneno na mimi mtaniita tu. We, guys ni kunoma. Kunoma. Hii kesi hawa si kama ya Rehema na Neema.
Kesi imekuwa mbaya bwana. Kesi ni noma.
Imekuwa ngori.
Hii kesi yao ni tofauti na Neema na Rema at least. But ya Neema na Rema pia ilikuwa ngumu pia.
But usikii boy anaruka hiyo story. Boy anasema kama mimba ni yake, atalea mimba, but hataki huyu msichana mwingine.
Unajua ni matwins sijui wanakuwaga na feelings same sijui.
But
But guys,
let me tell you, unajua huyo dem, I think watakuja tena kufight. Wanataka wote huyu mtu. Huyu mwanaume juu hakuna sioni juu kulingana na tabia za matwins venye nimefuatilia, ai, ni ngumu sana. Ni ngumu, wanataka wote waende the same side.
We,
Kuachana ni ngumu.
kitu vile mimi kitu nangoja huyu msichana apime. Akapima hiyo guys, akapima hiyo ball tuone hiyo ni test tuone kama ako na ball. Akiwa na ball hapo itakuwa kesi ingine tofauti sasa. Mimi sasa sijui
Mbona sisi tuna most of the time tunapatana tu na matwins, matwins, matwins na wanatusumbua.
Matwins mimi hata nashindwa. Hao matwins, unajua saizi ukipatana na matwins mahali, maybe akitembea na boy, shuku tu hapo kuna vile kanachezwa.
Kuna venye kunaenda.
Matwins wenye date boy mmoja au na pea thumbs up manze. So guys manze, acha tuone.
Unajua nilikuja kushtukia ile vida ingine ya wale matwins. Kusikia huyo mama Kevo anaita Kevo Kevo. Hiyo jina, hii nini ilikuwa? Lakini sawa.
So guys, let's meet in the next video. Lakini kwanza tunataka kwenda tunataka boy anipee update ama huyo Lichez anipee update vile kutakuwa after test, then nitawaletea next part niwaonyeshe kama Lichez ako ball au la. Kama yuko ball tutashukuru Mungu at least, Collo na Esther warudiane vizuri, waendelee na relationship yao kama kitambo. Na kama ako ball then hapo kutakuwa na kesi nyingine kubwa sana. Sasa hii itakuwa inaweza enda hadi kwa wazazi, na hiyo itakuwa shida mingi sana. So guys, let's meet in the next video. Thank you so much for watching. Let's subscribe, like, share, comment pia.